Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Awali ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, kwa majina naitwa Dr. Mustafa. Ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Ndugu zangu, leo niko hapa kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kwa kunipa afya iliyokuwa njema, na cha pili na nyinyi ndugu zangu mnaonitazama, na waombeni Mwenyezi Mungu awapeni afya njema, wadogo kwa wakubwa, wanawake kwa wanaume, kwa sababu sisi wanadamu tumeumbiwa pumzi. Pumzi ile anayetupatia ni Mwenyezi Mungu pekee. Hakuna pumzi inayotolewa na binadamu mwenzio. Kwa hiyo unapopata pumzi, basi kwanza sema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, leo nataka kuwaelezea jambo dogo tu na kwa uchache. Wale ndugu zangu walioniagiza pete zao na wale ndugu zangu walioniagiza zile hirizi zao za magnet fili ama chuma ulete, mzigo wenu huu hapa umeshakamilika. Wale wateja wangu ambao wako Kanada, wateja wangu ambao wako Dubai, wateja wangu ambao wako Kongo na Kenya, mizigo yenu imekamilika. Nadhani tumombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi niweze kuwatumia, lakini kila kitu kimekamilika kwa ufasaha zaidi. Kwamba wewe unahangaika katika hii dunia, unatafuta riziki, riziki zako haziingii katika mikono, na ukishika riziki, riziki zako zinapepea mfano wa karatasi. Ujue kabisa kwamba wewe una mtihani, kwamba wewe una vifungo, kwamba wewe una hasadi, nyota yako ishaingia na dhohari. Mwenyezi Mungu siku zote kaumba nyota. Nyota ndiyo utafutaji, nyota ndiyo uzima. Nyota yako inapokuwa imelala, basi hata wewe mwenyewe maisha yako lazima yalale. Lakini nyota inapokuwa iko hai, imenyanyuka, mambo lazima yanyanyuke. Kuna watu katika hii dunia wao hawatumii nguvu kwenye kutafuta maisha. Utamkuta mtu anafanya jambo dogo, lakini kipato anachokiingiza ni kikubwa. Si bure ndugu zangu. Na wale wengi wanaofanya kazi ngumu shekhe, wale maisha yao hayana unafuu, maisha yao siku zote ni ya ulalamikaji na maisha yao yako chini. Wapo binadamu kazi yao wao ni kulala, kuamka, akigusa pale, akigusa hapa, maisha yamefunguka. Kwa nini? Wale wana njia ambazo wamepita, na ndio maana Allah amesema niombe nikupe. Sio kwamba wewe ukae utegemee kwamba ukae ufanye udanganyifu, ukae ufanye hasadi, ukae ufanye mambo yasiokuwa na msingi kwamba utapata. Hapana, Allah amesema kwamba tuhangaike na tumombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu unapomuomba anakupa. Na Mwenyezi Mungu aliwashusha mwanadamu akawapa na karama. Karama ile tuliopewa sisi walimu kwamba kusaidia binadamu na si kuwapa mateso na manyanyaso wanadamu wenzetu. Kwa hiyo kama unahangaika, unahitaji pete za mafanikio, unahitaji hirizi za kuweza kukuvutia mali, za kukuletea pesa, tunazungumzia hirizi ya chuma ulete ama magnet field. Wasiliana na Dr. Mustafa. Kwanza usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, kulike na kucomment kwa kupata vipindi vyangu mbalimbali vya tiba pamoja na dua. Na pia unapohitaji kunipata Dr. Mustafa, piga alama ya jumlisha 255 763 93 92 91. Ndugu zangu, nawashukuru sana wale wote ambao mmenipigia simu kutaka msaada kwangu na mizigo yenu ishakamilika hiyo. Na wale ambao walikuwa hawaijui ambali, ambao chakula cha huyu chuma ulete ama magnet field, ambali yake ndiyo hii, ndo anapatiwa huyu kiumbe wakati umeweka mule katika sanduku yake na kumpa nguvu na kumruhusu aende kokote akakubebee. Hivi vitu duniani vipo ndugu zangu. Kama mtu anaweza kufanya maajabu ya kuweza kuunguza nyumba kwa kutumia kidole shekhe, atashindwa kufanya maajabu yoyote? Kwa hiyo hizi karama zipo, tumwombeni Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa pamoja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.